Bidada Zuchu ameingia kwenye Instagram page yake na Snapchat yake pia ameposti na kusema yupo single kwa sasa. Pia akasema kabisa tusimtagi kwenye mambo yetu ya kijinga. Zuchu amefuta picha zote za Diamond kwenye Instagram page yake, lakini pia akazungumza pia na mambo mengine mazito. Yaani nikisema mazito na maanisha mazito kweli. Watu wengi wanaamini yamkini ikawa ni kiki, na kweli ukiingia kwenye Instagram page ya Zuchu hautokutana tena na post yote ya Diamond. Na akaeka single, akaeka kimoji cha heartbroken na akasema don't tag me in this bullshit, I'm single from now going forward, thank you. Afu akaja pia akafuta sasa vitu vyote, lakini pia tukumbuke ile posti ya Aliyah ndio ambayo imezua mazito, kwa sababu Aliyah alisema muke ya Naseeb Abdul. Sasa sielewi what's going on. Wananzengo huwa hawachelewi wala hawakawii, ni kama tu ilivyo mimi. Basi swakatiririka, kila mmoja akashuka na ya kwake. Wakaanza kusema Zuchu kila mwezi yupo single, mwezi ujao my rough, sijui nimekufa nimeoza, anatuchanganya ise. Akakavimo hivyo kucheka. Akasema natamani iwe kweli, binafsi nampenda Zuchu kama Zuchu, ila sio Zuchu wa Diamond. Akavimo hivyo kucheka. Akasema do, tayari ameshatumiwa we. Anashtuka saa 11 alfajiri kujifunika. Kavimo hivyo kucheka akasema huyo atulie dawa imwingie. Mwingine akasema mziki wa bongo bila kiki hauendi, mbona Kiba hana drama ila nyie sasa. Kavimo hivyo kucheka. Wengi wakasema kabisa ya kwamba kwani alitangazia kuolewa au ni yeye mwenyewe ndo alitaka haya yote. Wengine wakaja akasema sisi tunajua kabisa mnacheza michezo ya ajabu na haya yote mnayafanya ili kumpoteza Alikiba, lakini nawaambia hawezi kupotea. By the way, watu wengi wakaja wakacomment, mwingine akasema kwani si alisema tarehe 1 anaachia ngoma ya kutenda inaitwa Napambana, review on her previous post Insta, basi utaelewa kabisa ya kwamba hii ni kiki tu. Wakasema hashtag mahaba ya Kiba iko taabani, WCB wajanja sana wanataka tu wampoteze. Mwingine akasema yani mimi naipenda nchi yangu, mara shwa mahusiano, mara shwa wameachana. Mwingine akasema jamani, sijajua kwa nini wasanii mna chuki hivi. By the way, mwe mna support na wenzeni, sio nyie kila siku wakitoa wimbo Kiba au Konde lazima mtafute kiki mfyu. Mwingine akasonya. Mwingine akasema he, mbona ghafla sana. Mwingine akasema jamani, amesema mambo yake ya kijinga, nyinyi mlisomea wapi? Ameshatumiwa, ameachwa. Wengine akasema da, this is so painful. Hivi huyu nani ambaye huwa bado anadili na Diamond Platnumz? Mimi bana, hata Diamond akinitongoza leo, mimi kwenye akili yangu najua tu amenitamani. Siwezi amini amenipenda. Mimi siwezi kabizisha moyo wangu kwa Diamond. Diamond bado anapitia kipindi kigumu, alafu mimi nimpe moyo wangu, we, haiwezekani. Watu wengine wakazungumza vitu vingi, lakini kila mtu alicomment kwa namna yake. Ila ndio hivyo, kutoka kwenye Snapchat ya Zuchu ameposti na kusema yuko single. Tukumbuke tu haya yote yalikuja baada ya lile sekeseke la posti ambayo inaendelea, especially ile ya Aliyah. Na mimi nachoamini ni kwamba Zuchu katika vitu vingi tu ambavyo anavifanya, watu wengi wanaamini anajirudisha mjini. Unajua Zuchu alipoa Alipoa, yani alivyoumwa ile alipoa, watu wamfuatilii nini nini nini. Sasa nahisi anatumia nafasi kubwa au nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anarudi na kujitengenezea namna fulani hivi. Lakini baada ya ile posti, kwa nini akaifuta sasa posti na kwa nini wanatafuta kiki kwa nguvu? Unajua wabongo hawapendezwi kabisa. Mimi najua wabongo hawapendezwi na kiki. Yes, fanya kitu lakini drama unataka uzipunguze. Sasa Zuchu hayuko single. Hii ni kiki tu, na mimi naweza nikaamini kwamba wanatafuta namna ya kurudi especially kwenye industry na wazungumziwe. Kwa hiyo hii post ya Aliyah, watu wengi wanaoamini kwamba ndio imemfanya Zuchu kutangaza yupo single na ndio imeleta hizo purukushani zote. Sijajua kama ni kweli ndio sababu ya kupelekea haya yote yanayotokea sasa hivi, lakini tutaona tu, kwa sababu watu wanasema huko mtaani kwamba eti Aliyah akamnyosha shoga yetu Zuchu, kusema tu yeye ndio mke wa Naseeb, basi ZUCHU kapaniki kafuta picha zote za mabusbusu hadi zile wamevaa majuba kama wanandoa na anajiongelesha yupo single. Sasa watu wakasema jamani, yani kama ni kiki huyu mtoto anatafuta, walai hatutamwamini tena na hatutomsamehe. Kwa sababu sisi tunataka hivi iwe ni mahusiano na hivi vitu viwe vya kweli, lakini hizi kiki ambazo wanazitafuta inakuwa sio poa. Tukumbuke tu ALYAH pamoja na ZUCHU walikuwa ni marafiki, tena marafiki kindakindaki. Unajua kuna ile marafiki tu hi hi, yani it's just a friend, so ile best friend unajua eh? Kwa mfano mimi huwa kila mtu rafiki yangu, ila kuna yule BFF, best friend forever, yule ambaye naweza mkashare vitu vyenu, kamwambia vitu vingi naye akakwambia vitu vingi hivyo. Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana especially kwa ZUCHU pamoja na ALYAH ni kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri. Sasa hatujajua ni kitu ambacho kitachukua muda gani na wataenda viral case gani katika haya yote ambayo yanaendelea, lakini tutakuja tu kujua kadri ambavyo siku zinavyozidi kusogea tu tutajua ukweli uko wapi, haya mambo yamekaaje, yani hivyo. Sasa tuendelee tu kusubiri, tuwe na subra, kwa sababu kila kitu huwa kinajiseti. Mimi huwa naamini hivyo kwamba kila kitu huwa kinajiseti na mambo mengine. Sasa mimi nikajiuliza tu, anyway, kama ni kiki why, kwa nini watumie kiki za namna hiyo hapo? Na tunaona hadi Baba Levo aliandika, akaandika yani ZUCHU wewe utajuta na vitu vingine kama vile, lakini sisi tunaamini WCB bana huwa waishiwagi vimbwenga. Hivi kwa mfano Harmonize alizungumza kitu especially kwenye industry. Harmonize alizungumza kitu mimi nilikipenda nyie. Alizungumza akasema kabisa kwamba kwa nini inafika mahali kwamba unakuta wasanii wa bongo hatupendani? Why? Kwa nini tunakuwa na chuki zisizo na maana ambazo zinasababishwa na uwigo mdogo wa soko? Kwa sababu tunasikilizwa East Africa pekee ndipo tunapoeleweka. So mtu anapofanya kitu akafanya mtu mwingine ndo akajichukulia mfano yeye au Jay Melody akafanya vizuri, basi atapondwa tu kwa sababu yani hawaendi far. Lakini wakifanya kitu ambacho kitaonekana na ulimwengu mzima, basi nyie tu East Africa mtamvimbia, mtamzibia riziki, lakini ataenda mbali. Basi sisi na wananzengo tukaona basi kumbe Harmonize huwa akiwaga hajafanya yale mambo yake, kumbe huwa anaongeaga point. Mimi ndo nikaanza kujiongeza vile na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo hiyo huwa inaenda viral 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 sana. Kikubwa tu tutajua, yani kadri siku zinavyozidi kusogea tutajua tu kweli, especially kwa ZUCHU kama ni kiki. Na kama ni kiki mimi nimeshasema sitompenda, maana atakuwa afanyi poa. Si tunataka mziki mziki, sio mziki na kiki. Maana si tunajua mwenye kiki zake mjini mmoja tu ambaye ni Gigi. Hakikisha unatufuatilia kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia nakutana na notification.